الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معشر المسلمين، أوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنه قد فاز المتقون بعون الله الكريم. اليوم إن شاء الله سبحانه وتعالى سنرى هذه الوضع بعون الله الكريم. نحن نتبرأ من الله عز وجل من هذه البدع. Hiyo ndio maudhu, kwamba sisi tujiweka mbali kabisa na haya yanayojiri ya kibid'a, yanayojiri ya bid'a, tujiweka mbali kabisa. Kwa sababu gani? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, basi wachukueni tahadhari wale ambao wanaokhalifu amri ya Allah tabaraka wa taala, an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu kali, adhabu ya kutia maumivu katika hii dunia. Kwa sasa kadhalika aidan ahwali ambayo iko ya kuhusiana hizi bid'a ambazo zinazojiri kwa mahujaji, hizi zinazojiri zile ziada ambazo ziko kama tutakavyoona biauni llahi alkarim. Japo kwamba kabla ya hapo tulieleza hii habari, lakini leo biauni llahi alkarim tueleza umuman, hatutaji mtu kwamba labda kadha wa fulani, la, tueleza umuman kutokana na mambo ambayo watu wanayafanya na kadhalika na watu kughururika na wakaona ni kama jambo la kawaida tu, kumbe dini inaharibiwa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a dhuhurihim واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. يقول سبحانه وتعالى: وإذ أخذ الله، kumbukeni wakati ambapo Allah alipochukua nyahadi nzito, mithaki, agano nzito kabisa kwa wale ambao waliopewa vitabu. Allah aliyochukua nyahadi kwa wao kwamba watawabainishia watu ile haki, wala taktumuna, kwamba hawatoificha wao. Mtume akija watabainisha kwamba huu ni kweli na ni ukweli aliokuja nao, na wala hawataficha wao. Fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakayatupilia nyuma ya migongo yao. Washtarau bihi thamanan qalila, wakayanunua kwayo kwa thamani ndogo mno, duni kabisa. Fabisa ma yashtarun, ubaya wa vipi wa yale ambayo walio wakiwanunua, wakiuza na kununua, wakuacha dini ya Allah tabaraka wa taala, wakatupilia yale yaliyoteremshwa kwao, wakayatupilia mgongoni. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, wala tahsabanna alladhina, wala usidhani wale ambao alladhina yafrahun, ambao wanaofurahikia yale ambayo bima ataw, yale ambayo walioyafanya na kuyatenda. Walioyafanya wao, walioyatenda ni yapi? Fayaqulu almufassirina albid'a, zile bid'a walizozitenda na maasi. Alafu wanataka nini? Wayuhibbuna an yuhmadu, na wapenda wao wasifiwe yale ambayo walioyafanya. Na mtu anasifika, unaona nilivyofanya mimi, unaona nilichokifanya mimi, lakini ukitizama ni misingi ni sifuri, hamna kitu, na mtu anajisifia yale yale. Fala an yuhmadu bima lam yaf'alu, kwa yale ambayo wao hawakuyatenda ya sawa sawa. Fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab, usije ukawadhania kwamba hawa ni wenye kuokoka kuna kwa adhabu ya Allah.
Walahum adhabun alim, na wana adhabu kali mno. Kwa sasa kwa nini mtu usiogope kutokana na watu ambao wanafanya mukhalafa wa kukhalifu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini usiogope wewe? Au wajiaminisha kwamba kutokana na ahwali ilivyo, mimi naachana nayo? La, sio hivyo abadan, kwa sababu watu walipatwa ni adhabu kutokana na waovu waliyofanya, watu wakayanyamazia. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilu al-mujrimin, na vile vile twazipambanua aya, twaziweka wazi, walitastabina, ili na ili kubainike njia ya waovu ni ipi. Mtu ujua, hata mtu akifanya kitu wajua kila kitu ni batila, kumechanganywa haki na batila ndani yake, ujue wewe. Kwa sababu gani? Inakubidi wewe salafi na inakubidi Muislamu ambaye unayo ghera ya dini yako na wajua kwamba kweli bwana, hapa mimi dini ndio inaniongoza mimi, ndio kozo langu katika dunia wal akhira. Kaburi ni lako wewe mwenyewe, si kuogopa mubtadi' wala kuogopa mushriku billah. Kama una uwezo wa kumweleza mwambie, mweleze, na kadhalika ukimbie kuna kwa anayefanya haya ovu. Kwa sababu gani? Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa akisimulia habari ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, wahajahu qaumahu, watu wake walimfanyia hujja kwa kupinga yale aliyowaletea wao. Qala, akasema atuhajjuni fillah waqad hadani, nyinyi mwaletea tahjij kwa yale ambayo tayari Allah ashakwisha kuniongoza mimi. Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yashaa rabbi shay'a. Wala akhaf, wala siogopi mimi ma tushrikuna bihi, yale ambayo mnayafanya shirki billah. Yaqul al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi, la yakhafu min awliyaihim, hawaogopi kuna kuliyo miungu yenu mnaiogopesha watu, mtakufanya hiki wala tafanya kadha. Siogopi yale mnayashirikisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Illa an yashaa rabbi shay'a, isipokuwa Allah hataki kunisibu cha kunisibu chochote. Wasia kulla shay'in ilma, na Allah subhanahu kila kitu kakieleza kuna kwa ilmu, anakitambua Allah subhanahu wa ta'ala. Afala tatadhakkarun, hivi je nyinyi ni watu ambao hamna tafakkur? Wa kaifa yakhaf ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billah. Kaifa akhaf, vipi niogope sasa mimi? Vipi niogope yale ambayo mmemshirikisha Allah tabaraka wa taala? Wala takhafuna, wala nyinyi mkawa hamuogopi, annakum ashraktum billah, kwamba ninyi mmemshirikisha Allah tabaraka wa taala, ma lam yunazzil bihi alaykum sultana, yale ambayo Allah hakuyateremsha juu yake hujja. Sasa vipi sasa watu wa bid'a na kadhalika almushrikuna billah, waogope wao wasemwe la limadha yukharibuna ad-din, kwa nini wanaivuruga vuruga dini? Madha mtu aichezee dini na una uwezo wa kumwambia, lima la taqul, kwa nini usimwambie? Hauna ghaira uone dini ya Allah inaharibiwa, dini ya Allah iharibiwa kadha. La, السلف لا يكون هكذا، يعلمون متى يقولون وإذا تكلموا كيف يقولون، wanajua wakati gani watazungumza na wakizungumza watajua watazungumza vipi. Lianna hadi rasul wadih, kwa njia mtume iko wazi kabisa, ni wakati gani utasema na ni wakati gani hautosema, kila kitu kiko wazi kabisa. Lakini mtu hatoki huko akaiharibu dini atizamwe hivi hivi, la shawakalla abadan. Lazima mtu uwe na hofu na dini yako. Neema as-sunna adhima ni kubwa sana haswa. Sasa mtu akikalia mbele akaiharibu dini na ukaona na watu wakawa ni payuka tu huku na kule, wadhani dini tena mbele kwa ahwali kama hizi. La, fala narda an mubtadi' wallahi abadan, hatuwezi kumridhia mtu wa bid'a akatangaza mabid'a na akasambaza hivi hivi, la wallah.
Allah subhanahu wa ta'ala akieleza habari hiyo naye akiwaambia, niwaogopeni vipi nyinyi na mmemshirikisha Allah, mwamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takhafuna, wala hamuogopi, annakum ashraktum billah ma lam yunazzil bihi alaykum sultana. Qala al-Imam al-Barbahari rahmatullahi alayhi fi sharh as-sunnah yaqul: wa'lam, kalamuhu ma'rufa, wa'lam rahimaka Allah anna al-ilma laysa bikathrati ar-riwayat wal-kutub, kwamba ilmu si kukithirisha na kuwa na vitabu vingi wala mapokezi mengi. Innama al-alim, hakika yule mwenye ilmu, man ittabaa al-ilma, ni yule aliyefuata ilmu, wa in kana qalil, wa in kana qalilu al-ilm wal-kutub, hata kama na ilmu ndogo na vitabu. Wa man khalafa al-kitab was-sunna, na atakayekhalifu kitabu was-sunna, fahuwa sahibu mubtadi', basi huyu ni mzushi. Huwa sahibu bid'ah, ni mzushi huyu. Wa in kana kathir, hata kama atakuwa yeye ana mingi alilmu walkutub. Qala aidan rahmatullahi alayhi: wa'lam annahu lam yaji bid'ah, fahamu hakuja kuja bid'a ya aina yote qatun illa min alhamaj arra'i, inakuja bid'a katika ahwali ile ni ya upepo, unasikia arra'i atba'i kulla naiq, yani watu wanaofuata upepo, ukivumia huku yuko, ukivumia kule yuko. Ma hadha? Tathbut ala minwali sunna wakun alaiha hatta ila alyaqin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin, walyaqin almaut. Kwa ahwali kama hiyo, mtu huku kule, ukivuma kule yuko, sio hivyo. Yamiluna ma'a kulli rihi, faman kana hakadha, atakayekuwa yuko namna kama hiyo hiyo, fala dina lah, mtu huyo hana dini. Qala Allah tabarak wa taala: fama ikhtalafu illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm baghyan bainahum, hawakutofautiana wao baada ya kupata haki, hawakutofautiana wao isipokuwa baada ya kuwaijilia ilmu kwamba hii ni batila na hii ni haki. Baada ya kupata haki wakapata batila. Qala Ibn Zamnin rahmatullahi alayhi fi usul as-sunna: walam yazal ahlu as-sunna, hawakuacha ahlu sunna, yuibuna ahla al-ahwa, wakiwatia aibu na kuwasema vikali watu wa bid'a almudilla, wayanhauna an mujalasatihim, wakiwakataza watu wasikae na watu wa bid'a, wayukhawifuna, wakiwaogopesha wao wanaogopesha fitnatahum, fitna zao, wayukhbiruna biakhlaqihim, wakiwaeleza kuna tabia zao mbaya mbaya, kwa sababu ma fi sahibu albid'a, hakuna mtu wa bid'a wa aina yote illa lahu, isipokuwa ana khulqu su, tabia mbaya. Yani katika tabia mbaya ya kwanza ni shirku, ya pili ni bid'a, sasa mengine yafuate, lakini hizo ni tabia mbaya katika dini. Katika dini ni tabia mbaya kabisa chafu, ambazo hazimhitaji Muislamu awe namna kama ile, wala kusifika na namna kama hiyo. Sasa wanawaeleza kwa akhlaqi zao mbaya kabisa, wala yarawna dhalika ghiba, wala hawaoni kuwasema vile kuwa ni aibu, ni kuwasengenya, la, wala ta'nan alayhim, wala kuwatukana. Hakadha al-amr, wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah wahdahu, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Nahnu natabarra min Allah min hadhihi albid'a, sisi tunajiweka mbali kabisa kwa Allah tabaraka wa taala kunako haya yanayojiri na haya mabid'a ambayo yako yanavuruga vuruga tu, na watu ndio wamekuwa ni matatizo makubwa sana ya sasa hivi. Yani purukushani si wanawake, ni vurugu tu kwenda mbele. Yani ma hadha, Ma hadha? Hawa watu wa bid'a. Qala al-Imam al-Barbahari rahmatullahi alayhi, kama dhukira dhalika fi kitab al-Hanabila, Tabaqat al-Hanabila, qala rahmatullahi alayhi: mathalu sahibu al-bid'a, mfano wa mtu wa bid'a, mathalu al-aqarib, ni mfano wa nge, ni mfano wa nge, yudfinuna ru'usahum, wanaficha vichwa vyao, wa abdanihim fi turab, katika mchanga, yani vichwa vyao na miili yao wanaficha kwenye mchanga. Wayukhrijuna adnabahum, wanaachilia mikia yao nje. Fa idha tamakkanu ladaghu, wanapomtumanika mtu tu basi wanamng'ata, kumng'ata hapo anashuka chini. Akasema kadhalika ahlul bid'a, hivyo hivyo wazushi walivyo, hum mukhtafun, wao wanajificha baina nnas, baina ya watu. Fa idha tamakkanu balaghu ma yuridun, wanavyopata fursa basi wanafikishwa wanayotaka. Sasa hawa wasiposema watu wa bid'a watayaendeleza kuyafanya vile vile, kwa sababu mtu atasema kwani shida iko wapi? Wala hamna chochote. Na watu wanafanya vitu vya ajabu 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 tu, na mtu aache tu hivi, unajua hikma gani sasa? Hikma ni kuweka kitu mahala pake panapostahili. Sasa ujaribu dini ukalie watu nje wajue kwamba ni sawa, kwamba mtu anayetoka hujaji huko akifika apige dufu afanye kadha, purukusha chungu mzima. Mwongozo hujui, mwongozo huko naam, tayib, jambo liko na kumpokea alotoka huko halina shaka, wala kuwalisha watu haina shaka. Shaka iko kwenye haya madude wanayafanya humu humo, purukushani wanawake wanaume humu humo. Kadhalika aidan pia hivyo madufu, piga madufu, fanya kadha, na mtu wanamweka kwenye nanilio tadhani ni mimba. Na hadha haya yanayopelekea mtu ukajiletea hasara bure. Baada ya kujionea huruma, basi mtu ndo matatizo makubwa. Sasa kama ahwali kama hizi za watu wanazozifanya wakanyamaziwa tu, na wale ambao hawajui, kama alivyoulizwa Ahmad rahmatullahi alayhi, ni nani anayependeka kwa kweli? Arrajulu yusalli wa yasum wa yatasaddaq, mtu anasali, anafunga, anatoa sadaqa. Na huyu kadhalika yatakallam an ahli albid'a, anazungumza kuhusu watu wa bid'a. Ni nani anayependeka kwa kweli? Qala alladhi yusalli, ambaye anayesali na anayefunga, hiyo ni yeye kama yeye. Ama yule ambaye anayezungumza kuhusiana watu wa bid'a, fa inna hadhihi li'ammati almuslimin, hili ni la ujumla kwa Waislamu wote. Fa mtu akae akalie njia kwenda janna, kama ndo tariqa, mtu ajue kumbe sivyo. Sasa hawa watu wakiacha wakaharibu dini, mtu akaharibu dini kadha, vurugu vurugu tu kwenda huku na kule, unajua vitu gani bwana? Kwani usisimame katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika wanawake aidan, matatizo misiba mtupu, yani ma hadha ma hadhi, kwa sababu hii mtupu imeathirika na kula tu. Mtu akisikie tu bana kuna kuwaka huko, sufuria linaungurumishwa huko, utamuona mpaka aweza akasahau hadi kofia kama kahudhuria. La hadi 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 ma hadi. Sasa watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu ajue kwamba akiharibu atasemwa. Wala nakhafu ahadan wala nakhafu lawmata laim, wala hatuogopi lawama za mwenye kulaumu. Mahala ambapo panapostahili kubainishwa patabainishwa, mahala ambapo panastahili kuwa kadha kutakuwa kadha. Kila mahala pana hali zake, lakini si mtu aichezee hii na anadai kwamba ndio sunna. Mahali sunna gani? Sunna gani hii? Ni sunna hii? Na mtu anadai sisi watu wa sunna. Mahali hii sunna hii sunna gani? Kuharibu sunna, kuchanganya haki na batila. Mtu akajiona kwamba ni sawa tu na watu wengine awamu ambao hawajui. Ndio yale aliyosema Imam Ahmad, idha sakatta anta wa sakattu ana famata yani, lini atajua mjinga lile sahiha katika lile dhaifu, atajua lini? Sasa watu waache kuichezea dini ya Allah, Wewe kachezee huko, kama ni biashara kuchezea huko, kama ni kilimo chezea huko, kimya, ukae kimya, fanya ibada zako kimya. Lakini jambo la kusimama kimbelembele, mtu akazungumza akasema kwamba bwana kadha anaropoka tu kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala, huyu si mtu wa kuachwa abadan, mahma yakun minhu abadan la natrukuhu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma dammir as-sahirin, Allahumma dammir as-sahirin, Allahumma dammir as-sahirin, Allahumma dammirhum, Allahumma dammir as-sahirin was-sahira, Allahumma dammirhum. اللهم حبب علينا العلم، اللهم حبب علينا العلم، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. قوم إلى صلاة.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على.